Katika tukio la kushangaza lililotokea Julai 7, 2025, aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi, Roman Starovoit, alikutwa amekufa kwa risasi ndani ya gari lake muda mfupi tu baada ya kufutwa kazi na Rais Vladimir Putin. Tukio hili limetikisa sio tu Urusi, bali pia ulimwengu mzima, huku likichochea mjadala mpana kuhusu maisha ya ndani ya mfumo wa kisiasa wa Kremlin. Siku hiyo ilianza kama kawaida, lakini taarifa kutoka Kremlin zilipokuja zilibeba uzito mkubwa. Siku hiyo ilianza kama kawaida, lakini taarifa kutoka Kremlin zilipokuja zilibeba uzito mkubwa. Rais Putin alitangaza kuwa amemvua Starovoit wadhifa wake kama waziri wa usafirishaji. Hakuna maelezo ya kina yaliyotolewa, ila kwa walio karibu na serikali kulikuwa na viashiria tokea awali, uchunguzi wa ndani uliokuwa ukiendelea kuhusu matumizi mabaya ya fedha kwenye miradi ya ulinzi katika mkoa wa Kursk ambapo Starovoit aliwahi kuwa gavana. Saa chache tu baada ya kufukuzwa, mwili wa Starovoit ulipatikana katika gari lake aina ya SUV kwenye kijiji cha Odintsov kando ya jiji la Moscow. Polisi walikuwa alikufa kwa kujipiga risasi, silaha aliyoitumia ikiwa ni bastola ya zawadi aliyopewa rasmi akiwa ofisini. Hakukuwa na dalili za mapambano wala mtu mwingine katika eneo hilo. Swali kubwa sasa linabaki, kwa nini alifikia hatua hiyo ya kujiua? Wapo wanaosema ilikuwa ni aibu ya kisiasa kupoteza heshima na cheo kwa ghafla, ni fedheha kubwa katika siasa za Urusi. Wengine wanaamini ni hofu ya adhabu kutokana na uvumi wa kuhusika kwa rushwa ambao ulikuwa ukimwandama. Inaaminika pia kuwa alihisi kutelekezwa kisiasa, hasa baada ya Rais Putin kumteua haraka Andrei Nikitin kama kaimu waziri wa usafirishaji, ishara kuwa hakuwa tena sehemu ya mzunguko wa mamlaka. Tukio hili limeibua mazungumzo mapya kuhusu mazingira ya kazi kwa viongozi waandamizi nchini Urusi, maisha yenye presha kubwa, hofu ya kupondwa kisiasa na ukosefu wa msaada wa kisaikolojia. Starovoit alikuwa kijana mwenye sifa za kupanda kwa kasi serikalini, kutoka kuwa mtaalamu wa teknolojia hadi kuwa waziri, lakini shinikizo la mfumo likamwangusha vibaya. Kifo chake kimeacha maswali mengi. Je, ni hofu, fedheha au hali ya upweke wa kisiasa iliyompelekea kufikia mwisho huu? Hakuna anayejua kwa hakika, lakini tukio hili litasalia kwenye kumbukumbu kama mojawapo ya vifo vya kushtua zaidi kwa kiongozi wa ngazi ya juu katika historia ya siasa za Urusi. Roman Starovoit sasa amekuwa sehemu ya historia ya maumivu ya kisiasa, sura ya mafanikio iliyoanguka ghafla kwa kishindo kikubwa. Na kwa waliosalia ndani ya Kremlin, ujumbe ni mmoja tu: madaraka ni zawadi hatari, yakipotea yanaweza kubeba nafsi yako pia.